Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo anaingia uwanjani wakati huu, lakini hivyo anakutana uso kwa uso na mkurugenzi wa uendeshaji wa kampuni za Wasafi na si mwingine ni Diamond Platnumz ambaye kwa majina yake tunamfahamu kama Nasibu Abdul. Wanakutana uwanjani kuweza kutoa heshima za mwisho kwenda kwa aliyekuwa rais wa Tanzania na si mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye umauti umemkuta siku ya tarehe 17 Machi mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena iliyoko jijini Dar es Salaam kufuatia maradhi ambayo yanafahamika kama kushindwa kwa mfumo wa umeme wa moyo mpaka ulipopelekea umauti siku ya tarehe 17 Machi majira ya saa 12 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Sasa wanakutana uso kwa uso kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kutokana kwamba ni vijana ambao Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwapatia nafasi nzuri, lakini alikuwa akitetea maslahi yao kama vijana ambao wanategemea kwenda kuzilisha familia zao na kwenda kulijenga taifa la kesho. Kama umesahau, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa siku ya tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 na alizaliwa Chato, kipindi hicho ikiwa inafahamika kama Biharamulo Mashariki, lakini muda huu inafahamika kama Chato, wilaya ya Chato ambayo inapatikana mkoani Geita. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa na Watanzania kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo mwaka 2015 ambapo ameongoza Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 na alikuwa ameingia kwenye miaka 5 mingine ambapo umauti umemkuta mwaka 2021 mwezi wa 3 tarehe 17 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Watanzania wengi watamkumbuka Dr. John Pombe Magufuli kwa ukarimu wake, ucheshi, lakini na moyo wa kuweza kuwatumikia Watanzania, most especially Watanzania wenye kipato cha chini, na alikuwa akifahamika kama mtetezi wa wanyonge kama ambavyo Watanzania wengi walikuwa wakimfahamu, na alikuwa ni mtu wa kusimamia sheria na pale ambapo ilibidi alikuwa ni mtu wa kushauri. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante.